Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story, Baba Levo, Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mashabiki zake huko USA.
Yep. Sawa. Marekani. Anakubalika bana.
Anakubalika.
Kwa sababu hiyo vibe kabisa Harmonize inaonekana kabisa kama huku tu Tanzania wanavyofanyaga.
Njiani.
Alafu ni unajua ni usiku huo. Alafu unaona watu bado nakusubiri wanaimba na jeshi Konde Boy jeshi, ni kama tukashuka sehemu fulani hapo tu bongo bongo, mashabiki wakatiririka kwanza kumwimbia. Kwa hapo una feel kitu fulani hivi unasema kumbe yani hata kama watu wanasema kwamba hao ni watu kutoka East Africa, sio mbaya, kwani mbaya nini?
Upendo upo. Na hapa niko Marekani.
Wala hapo sio, hakuna kitu kibaya, kwa sababu unasema kwamba hata kama hawa wachache basi wananifuatilia, hawa ni wanakuwa kama vile maambasada wangu, mabalozi ambao wanatambulisha muziki wangu. Hawa naamini kabisa wana washikaji zao ambao wako huko Marekani. Kama ni wanafunzi, kuna wanafunzi wenzao ambao wanasoma nao. Kwa watakuwa wanasikiza ngoma zangu, wanasema kwamba nani huyu? Huyu anaitwa Konde Boy kutoka Chitoholi, Dar es Salaam, Mwanza, wapi Tanzania. Anataja hapo, anatambulisha kama utalii.
Eti kutoka Dar es Salaam, Mwanza, Tanzania.
Mwanza, Tanzania.
Karibu na mlima Kilimanjaro kule.
Karibu na mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama Serengeti.
Na Serengeti.
Yaani anataja pote. Hao wanakuwa ni mabalozi ambao wanasema, siko vizuri sana kijana. Kwa hiyo ndio maana mwamba pia wanakuwa wako proud na hawa watu wachache ambao wanajitokeza kuonyesha.
Kweli.
Unaona mpaka unaona hapo na sini askari au sini bodyguard anazuia watu, inaonekana kwa hata kadi waingie, yani wavamie gari, waanze hey, jeshi.
Afu mzungu huyo.
Alafu mzungu analinda, anamlinda jeshi. Ndio mjue kwamba ana jina kubwa sana. Mseme msiseme, lakini tunajivunia sisi muziki wetu wa Asili Artist umeanza kukua. Wanadai kwamba siku zote wahenga mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo nianza kadogo sana, kaanza
Lile buyu likubwa lile. Jana ulinichekesha, tulikuwa tunaangalia TV ukasema, "Hey, check hiyo mbuyu ndo kalianza kama mchicha."
kama mchicha ni kadogo, na mchicha unavyoanza unaona kana kadogo sana. Kwa hiyo na wenyewe ulianzaga hivyo, baadaye ikaja kuwa kama hivyo. Kwa hiyo ana siku zote naamini mtu anayejituma atafanikiwa, atafanikiwa kabisa.
Kwa njia yoyote ile.
Harmonize atafika mbali. Ameshaanza kutengeneza. Unajua wasanii kuwalinganisha kina wasanii kama kina Wizkid au kina Davido, Burna Boy, wenyewe tayari washatengeneza, njia ishatengenezwa zamani sana.
Kweli.
Unajua kule wenzetu wameanza zamani sana muziki. Wameanza zamani. Kuna watu ambao ni maarufu sana wa Nigeria kitambo hata kabla kina Davido ambao washafanya kazi zikafika mbali zaidi.
Kweli.
Kwa hiyo na sisi mimi naamini tunakuja mdogo mdogo na tutafika mbali.
Da. E bwana, tuangalie hapo video sasa ambayo Harmonize ameweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo Karima Story akaja akasema mwiteni Baba Levo aone watu wakimuita Harmonize.
Wamesimamisha jeshi Konde Boy afu ni Marekani hapo. Jamani hapo msifikie labda ni Bukoba au labda ni sehemu yoyote, si Simiyu, si wapi huko Mtwara. Huko ni USA, yani maandishi matatu United States of America huko, kwa wachache tu.
Huyu anasema kwamba we naye aliposti liposti la jana, alafu Marekani gani huko kuna Wamasai?
Eti
Eti Marekani gani kuna Wamasai? Kwa hapo ameona ameshaona kuna Wamasai tayari.
kuna Masai. Masai wameshatoboa dunia nzima wapo sasa hivi. Kwa kama ukimwona Masai unajua
Alafu nasikia Wamasai ndo kabila ambalo limeenea Afrika. Yaani kila nchi ukienda utakuta Masai.
Masai. Lakini Masai si wanatokea Tanzania na Kenya. Sasa
Sasa nasema ukienda Uganda,
utamkuta Masai. Labda anafanya tu kazi, harakati tu.
ukienda Burundi, anapeleka dawa eti.
Useme unajua wale wenyewe wanabaki na wanajulikana kwa sababu ya utamaduni wao. Popote alipo yeye aweza akaacha kuvaa masuti yake, zile mashuka yale na panga nini fresh.
Yeah. Kwa zile shuka ni suti.
Nilikuwa nimesahau suit, kama suti ni sare fulani ambayo wenyewe popote alipo hata kienda China utamtambua tu ni huyu sio wa kwetu.
Kama suti yetu. Sasa kwamba wamelipwa hao dola 20 20 wampigie kelele.
Kila mmoja milamba hela yake hapo, mwambie mshangilieni. Hapana bana, wanamkubali tu jeshi.
Sasa kwamba kama sivyo basi hao wote ni wavuta bangi. Sasa kwamba mbona wawili au macho yangu? Eti mbona naona wawili?
Wengi hapo.
Mbona wapo hapo kabisa.
Basi hizo kelele hizo zimetoka wapi kama wapo wawili?
Kuna wengine wanaita Jeshi, wengine wanaita Konde Boy, Harmonize, wapo watu wa kutosha. Ndio mwanzo wa neema na milango kufunguka kwa mwamba, azidi kutoboa.
Sasa kwamba watu wawili tu mnatupigia kelele, kwa sasa kwamba watu au mtu anamuita bonge.
Eti watu wawili, watu au mtu zamuita bonge hata.
Sasa kwamba si tulikubaliana kuna mashabiki zake 11 wapo kule, Warundi wawili, wa Kenya 7 na Wasudani wawili.
Baba Levo huyo anakwambia ile show ya kwanza waliingia walikuwa Kongo wanne. Watu wa Kenya walikuwa ni wangapi? Walikuwa ni sita sita. Alafu yaani akatoa idadi jumla watu walikuwa ni 26 tu. Mataifa mshagawanyisha gawanyisha. Watanzania si walikuwa wanne, si wangapi? Yani sema Baba Levo eti ndo mashabiki zake hao ambao walionao kule Harmonize. Lakini sio hivyo bana. Mshikaji ana crew, ana watu ambao inamfuatilia mwamba.
Huyu hapa anasema kwamba wanne tu hao walevi fulani hivyo walikuwa wanapita zao njiani. Kwa sasa kwamba huyu mwamba anajua muziki hapa mpaka Marekani na watu pia wanamkubali. Anasema kwamba Harmonize all the best. Kwa sasa kwamba vichaa hawakuna mwenye akili humo. Kwa sasa kwamba da, lakini nyie jamani, kwa sasa kwamba watu wenyewe wawili alafu Waswahili wenzie mnatutisha nini?
Kwa wanataka waone rangi nyeupe, waone mzungu.
Waone mzungu.
Marekani hakuna wazungu. Hivyo watu wajuagi hata kutofautisha. Wazungu Marekani ni wa kuhesabu. Yaani wengi ni majamaa masisi, yani wakina Mange Kimambi wa nani, yani ndio tuko wengi kule. Wakina Obama, yani wengi ni hao. Lakini wazungu kabisa, wazungu kabisa. Sio wakina Jay-Z, wakina Beyonce, wakina Rihanna, wote ni weusi, alafu ndo mastaa, wakina Drake bole nani, wakina juzi ambao ana Kanye West, yani wote ukiangalia wakina Lil Wayne, wakina Snoop Dogg, yani ukiangalia
Kina Snoop Dogg Dogg, kina Rich Forever, Rick Ross.
ni washikaji na watu ni ma black. Kwa hiyo ndo type ya kule walio wengi. Kwa hiyo ukiona kwenye show imejaza wana wa hivyo, mkitaka wazungu nendeni Uingereza, mkitaka wazungu nendeni Russia, nendeni China, nendeni, au mkitaka wa rangi nyeupe tu mtawapata huko. Lakini huko Marekani unataka nendeni Korea, yani zile nchi ambazo ni weupe tu kweli.
Nendeni Korea.
Lakini ukisema nenda kapige show Ufaransa, unatafuta mzungu wani, utampata wapi?
Uende Faransa unataka mzungu.
Wazungu na kina Pogba hao, Wakina Ngolo, na Kongo si Afrika kwetu hapo.
Uende Kongo unataka mzungu.
Ndugu yangu Kongo nataka kufananisha ni Ulaya eti.
Asibia ni mtazama mtu anasema naenda Kongo alafu natafuta mzungu.
Hapo nakuwa si kwa maana yake Marekani kama nategemea kupata mzungu sio kwa hivyo, kwa sababu jiulize tu wasanii wengi walioko kule wengi wao ni maniga, ni kiminaji wa nani, neno zungu na kuhesabu wa kusoti moja moja.
Kweli. Huyu hapa ameongea sasa kwamba ndo kawapa dola moja moja zile ili wapige kelele hivyo. Sasa kwenye show anaenda na IST kweli?
Umeiona? Watu wana mambo IST Marekani.
Yaani, bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.